Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Wana Simba, hatujamaliza, Hatujamaliza.
Bado. Lete mzungu.
Lete mzungu.
Lete mzungu.
Lete mzungu.
Lete mzungu.
Walete Yanga.
Sako, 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 sako.
Mimi nasemaje? Mimi nasemaje?
Kwanza unasemaje? Nataka niongee na Sako hapa.
Unajua hii sababu yote unaoiona hii ya mwana Simba mlete mzungu, wao wanatukejeli sisi kwamba yule msemaji wetu sauti yake ni mbaya. Unanielewa? Ndio chanzo cha klipu hii kufanyaje kutrendi. Ila mimi nasema sisi akiwa Mohamed Ally tumemkubali sisi wenyewe katika klabu yetu. Unanielewa? Anakubalika, alafu ni msomi. Unanielewa? Kama ni msomi huwa aongeagi mambo ya uongo. Sawa? Hatuwezi kushindana. Hatuwezi kushindana na albino ambaye asiyojua kuoga, hata mswaki hawezi kupiga. Unanielewa? Unanielewa? Simba ni klabu kubwa na ndio maana Mohamed Ally anasema kwamba tusimalize maneno. Tusimalize maneno, tunataka ukweli, tunataka ubingwa wetu urudi. Sasa mimi nasemaje mashabiki, ubingwa unarudi au urudi?
Unarudi.
Nguvu mo? Nguvu mo?
Sasa Sako niambie, Sako niambie.
Sako ndo
Kwa nini Sako kwanza umechora mambo mengi Okwa, upande wa huku ni Okwa, alafu upande wa huku Sako. Kwa nini?
Yaani
Jina lako nani? Tuanzie hapo kwanza haraka sana.
Kwa majina naitwa Chimua JR.
Kwa majina unaitwa Chimuha JR. Ageuka Chimuha JR Okwa Sako. Niambie kwa nini Okwa, kwa nini Sako upande huu?
Sako ndo habari ya mchezaji wa kimataifa. Na ndio yeye yule kiatu cha goli la dhahabu, goli la dunia, goli la Afrika. Na ndio maana nimeandika hapa Sako. Okwa ndo kawamaliza juzi, kamaliza shughuli ya juzi. Na leo anamaliza huyo huyo Okwa. Sio, unaelewa vizuri? Hakuna cha Morrison, hakuna cha Morrison, hakuna cha Aziz Ki. Maana yule sio Aziz Ki, yule tunamuita Aziz Ki. Maana katika wachezaji yule sio mchezaji. Tumapushi, yani wao tumefanya machambo, sawa? Tulikuwa tunamtamani Aziz Ki, kumbe tumtaki. Leo tuwapige maboya, tukawashusha mashine zingine. Umeona tuwapoteza maboya yale. Kwa hiyo kifupi hapa leo tumaliza shughuli.
Kwa hiyo leo mtani atoki leo.
Atoki.
Kumbuka mlifia hapa hapa kwenye ngao ya jamii msimu uliopita.
Kaka nikwambie kitu.
Niambie kitu.
Ule msimu mwaka jana sikufichi, Simba ilikuwa mbovu. Tulikuwa na majeruhi wengi sana, ili tukosti sana. Majeruhi walikuwa wengi sana, wewe mwenyewe shahidi. Sawa? Ila kwa Simba safari hatuna jeruhi hata mmoja. Wote mashine kazi kazi.
Si kocha amesema jana Aishi Manula na Boko hata kuwepo leo.
Hizo figi baba, hizo password kaka. Hizo password.
Kwa watakuwepo.
Watakuwepo. Hizo password.
Danganya toto ilikuwa ile.
Aya ya, danganya toto, wakishangaa tunawapiga.
Ongea na wana Simba wenzako, wana Simba wenzako na kusikiliza Tanzania nzima.
Wana Simba wenzangu nasemaje? Leo achomoki mtu. Wasije kwa ukalili ya mwaka jana sio ya mwaka huu. Kuna wakati uliopo na wakati uliopita, au sio? Ule ni wakati uliopo, ule wakati uliopita, au sio? Simba nguvu? Moja. Simba nguvu?
Moja. Bwana asante sana, asante sana. Goli 1-0, goli likifungwa na Fiston Mayele. Leo Simba sasa mnakutana na mtani tena. Wana Simba mmejipanga kwa namna gani kuelekea hapo baadaye?
Mimi nasema kwamba mchezo ni mchezo na mchezo ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote ni matokeo. Yakiwa ni matokeo kweli, sisi tulifanya makosa katika upande wetu wa usajili, hatukuwa na striker katikati, viungo pale ilikuwa bado timu ilikuwa imekaa ina mapengo mapengo, lakini tunamshukuru Mungu kama ikiwa tumerudi tena na tumekutana katika dabi ya leo. Mimi nashukuru, mimi nasema ni kumuomba Mwenyezi Mungu tuweze kufanya vizuri, na pia vile vile tumesajili. Tumefanya usajili mzuri ambao kidogo umeridhisha kwa mbele pale, japokuwa katikati pale kidogo bado hatujasajili, bado hapajakaa vizuri, lakini nasema tulipojitahidi tumejitahidi.
Kwa usajili, mimi naona tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa ili kila mtu ajue kwamba ni nani aliyojenga Msauzi na ni nani aliyojenga na bati za hizi za kawaida.
Okwa.
Ina maana usajili wa wenzenu haukutisha hata kidogo. Wanaye Aziz Ki, wanaye Ben Morrison anakwenda kuchukua PhD kule.
Ndio Bernard Morrison, Aziz Ki ni wachezaji, ila wachezaji hao kwa sababu katika klabu hii ya Yanga ina maana ni wachezaji wawili ambao wanaoiti, watatu ni Bigirimana ambao Joyce mimi siwezi kumweka katika akili yangu Joyce bado, ila Aziz Ki anao uwezo, Bigirimana anao uwezo, Morrison bado mimi namweka katika ile listi, mimi nasema bado kwa sababu Morrison tushamzoea na tushamzoea katika klabu ya Simba madhaifu yake.
Fikiri maana yupo Joyce.
Mimi nasema kwamba huyo hatusumbui, ila Aziz Ki ni mchezaji na Bigirimana ni mchezaji. Mimi nasema tukutane katika uwanja wa Benjamin tukiwa wote mashabiki, unavyoona tumekuja kwa nguvu hii, kwa nguvu hii, nguvu moja.
Yule sasa yule Aziza. Yule Aziza. Yule Aziza, yule Aziza.
Nataka uniambie hili vazi mbunifu ni nani na linaitwaje? Hili vazi lako. Hebu toa hii kofia kidogo. Au haitoki? Ina mambo, ina mambo.
Hapana, unajua siku zote mnyama utakapomuona mnyama, sawa, hauwezi, lazima utakapomuona utatamaki kwamba huyu mnyama vipi, sawa.
Lete mzungu, lete
Na mnyama utakapomuona huwezi kumwambia bana vipi, rangi gani hiyo? Hiyo vipi? Unanielewa? Bana, mlete mzungu, subiri kwanza. Mzungu ni wa kwetu.
Yes.
Mzungu ni wa kwetu.
Lete
Mzungu ni wa kwetu. Ana jambo lake.
ana jambo lake.
Bwana, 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 wanasema lete mzungu, tuna jambo letu.
Bwana, sogea huku, sogea huku, sogea huku, sogea kwa huku. Bwana, huku naangalia kamera yangu hii hapa. Bwana, lete mzungu, nataka nisikie hiyo. Lete mzungu.
Yaani tunaua.
Piga hiyo kwanza.
Yaani mzungu ndo